Banga hivyo wewe. Eh? Kwa nini unanibebanga hivyo?
Hebu ngojea kwanza. Hebu nipe simu yangu.
Eh? Kwa nini unanibebanga hivyo?
Hebu ngojea, nipe simu yangu.
Eh?
Huyo akamwambia hata mimi kuna vile nasikia nimemiss, lakini si unajua hii ghasia yangu bado leo iko hapa kwa nyumba.
Kani deal
Unajua kwa nini? Kwa
Bro, wewe umeambiwa
penye ametoka.
nini yangu inakuwa hivyo?
wewe ni fala.
Sijui penye ametoka.
Umeambiwa
Hebu
Mimi ni fala.
wewe ni fala sana.
nipe simu yangu.
Mimi ni fala.
Hata nipewe simu pia unamwamini.
Eh.
Mimi ni fala.
So unipendi.
Yeah.
Nitakupenda aje na unapenda mtu mwingine?
Ah ah, unipendi si ndio?
Nakupenda aje na unapenda mtu?
Unaniruka juu ya mtu umepata.
Bro, abu goja.
Sasa mlikuwa mnaenda wapi?
Hizi ni simu yako.
Ngoja before nikusomee message, niambie sasa mlikuwa mnaenda wapi?
Unaniruka juu ya mtu mwenye tumekutana na yeye hapa.
Alikuwa ameniambia nipeleke hosi.
Mpeleke OC.
Eh, ati asikii poa.
Haya. Yes, my guys, my guys, my guys. My guy. Haya. So mambo leo inachemka kuchemuka. Leo mambo leo inachemka kuchemuka. Na jamaa ananiongelesha huku. Ni mimi unaongea na mimi? Ah, uko sawa eh? Haya. Okay. So my guys eh. Niwaambia mkiona nimekaa mahali hivi mjuange kuna form. Naona my camera guy ni kama ameshaonyesha form ni gani. Sasa sijui hapa ni jamaa ya pikipiki nakula client. Ay, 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 ama namna gani? But wacha tuone vile mambo itakuwa. Wacha nione kama lakini inaonekana wanapiga story mzuri. Although washatuona. Washatuona, wacha nikawachokoze tu mimi mwenyewe. Unajua wanashangaa mbona hawa watu nikawa na tu record record. Acha nione vile mambo itakuwa namna gani. Habari yako madam? Kiongozi?
Hii ni aje?
Ni aje?
Poa sana.
Naona unaniangalia angalia. Ni kama unashindwa huyu jamani ni anatuangalia angalia aje. Hapo huko umeniona?
Sijai kuona.
Ah ah. Hujaniona vile nilikuwa nimekaa pale. Naona
Oh, nimekuona pale lakini unajua mtu kila mtu ako na nini zake.
Kila nyali na shughuli yake.
Shughuli yake. Na usishughulike na ya mwenzako, shughulika na yako.
Si ndio?
Eh.
Sasa sijui ni wife ama ni client ama ni customer ama ni nini?
Huwezi shika client hivi, huyu ni wife.
Huyu ni wife?
Ya, hata tumbenye tumekuja hivi.
Eh.
Kuja na hii nduthi ikaharibika. Tukaona at least tukae hapa chini. At least mnapunguza mawazo saa zingine mnaweka mashinda kando.
Aya. So ni wife?
Au ni wife.
Aya, sasa?
Poa.
Hey, bro, congratulations bana.
Thanks, thanks, thanks.
Hey, unajua mimi tumezoea watu wa pikipiki wanaendanga wanakula client. Tumewazoea nyinyi hamkwangi wazuri.
Si kila mtu. Kila mtu.
Wacha nikuweke haka kitu hapa nakuelezea ni kanini. Usiogope.
Ukweli.
Nakuelezea tu ni kanini saa hii.
Sasa lakini usi.
Hapana, sina ubaya.
Okay.
Mimi naweza kuambia ukweli. Mimi naitwa Jay.
Naitwa Jay.
Nafanya na media inaitwa True K TV.
Okay.
Ama wana True K TV Media. True K TV Media tuna deal na mambo na relationships. Kama maybe kuna shida mahali, tunapigiwa simu, mnatuita, tunakuja tuna solve. In short, I'm a professional counselor. I'm a counselor by professional. Unaelewa?
Hiyo ni kitu poa.
Yeah. So vile tumewaona mmetulia hapa, tukasema wacha tuwasalimie na pia tuwapatie promotion ambayo tuko nayo kwa kampuni yetu.
Promotion.
Yes, we have a promotion ambayo ina deal na only loyal couples. Underline the word loyal.
Loyal ni kama time yetu.
Hapana, si.
Dreams ni kama zimeingia.
Loyal. Bro, unajua loyal inamaanisha nini? According to wewe.
Loyal ni kitu, mtu loyal ni mtu mwenye kusaidia.
Mwaminifu.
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 Yeah.
That is the word.
Yeah.
Mwaminifu.
Yeah.
So, naweza nikakwambia kama uko loyal kwake, you have the opportunity to get whatever unataka. Unaona?
Yeah.
So, are you loyal to her first? The question.
I'm loyal to you, to her. Nampenda tu.
Uko sure?
Niko sure.
Ananipenda.
Nampenda. Nimekaa na yeye for 5 years.
Ukweli?
Yeah.
Uko sure?
Niko sure. Hata tuko na mtoto. Yeah.
Ndugu yangu angalia hiyo client bwana. Siachilie hiyo client. Oh, sawa sawa.
Umesema umekaa naye miaka ngapi?
Miaka 5. 5 years.
5 years.
Yeah.
Okay, naona hapa hivi nakuwa kajua kananigonga sana side moja.
Obviously da.
Tunaweza tukasonga tu hapa hivi kando kidogo tu. Niwaongeleshe tu dakika moja.
Sawa, hata mimi pia mimi nichukishe hii.
Ah, jacket.
Jacket.
Oh, jua imekuwa zaidi.
Jua imewaka.
Simame tu hapa hivi. Hapa I think it will be the best. Hapa hivi tu hivi. Venye nimesimama hivi. Yes, hivyo sasa. Yes, umesema majina ni nani?
Mimi naitwa Stacy.
Wacha nikuweke hivi. Hapo sawa. Ndugu yangu sina ubaya. Tusimame tu hapa.
Kwa nini hutaki nikisimame huku? Si umenipata pale na mrembo wangu tena.
Nimekubali.
Tena tena una
Simama tu penye unataka.
Sawa.
Si ni mrembo ni wako?
Eh, mrembo ni wangu.
Nataka usimame mahali light na kuona vizuri. Ili hivyo sasa. Ukisimama hivyo ni sawa. Mrembo songa mbele kidogo tu hivyo. Basi. Si hapo iko sawa bro?
Eh.
Haya. So, my issue ni moja tu. Umesema promotion tuko nayo ni kama mko loyal to each other.
Which tuko loyal.
Ehe, mko loyal?
Yes.
Already?
Yeah.
Uko loyal kwake?
Niko loyal kwake.
Sawa. So mko tayari kwa zawadi?
Of course, yes.
Yes.
Uko sure?
Yeah.
Niko sure.
Ndugu yangu tungesimama hapa hivi. Hapa hebu niangalia na mimi kama jua iko. Hapa iko sawa? Eh. Simame hapa hivi ndio usimsumbue. Poleni kwa kuwasumbua sana.
Lakini ni kama
Haya, kuja hapa basi.
Sawa, haina shida, nitaingia tu but hii zawadi
Tunasimamanga hivyo ndio ya nini? Juu ya light, juu ya hii. Nikigeuka hivi inanisikia, nikigeuka hivi inanisikia. Unaona? Lakini nikisimama huko kando sitakuwa nasikizwa.
Okay.
Si unaelewa?
Naelewa.
Good. So in this case, mrembo hapa ningependa kukuuliza.
Yes.
Ni nini ilifanya uchague huyu jamaa?
Ah, I like the body.
Ala. Ndugu yangu.
Kuna tu nipenda tu half darkness tu pia napenda tu hivyo venye yako hivyo hivyo.
Napenda darkness. Acha hizo.
Haya, light skin sasa.
Nini unaingilia hiyo katikati?
Light skin ya madem. Black kama ka hiyo hiyo ndio mimi nataka hiyo. Hiyo ndio mimi natambua.
Kama uko na kitu hapa katikati na uongei blue.
Nilikuwa namchokoza nijue kama anaweza panda light skin, kumbe wapi? Kumbe uliangukia kenye ulikuwa unataka bro.
Sasa hiyo miaka 5 bro.
So, 5 years hujacheat huyu?
Sijai mcheat hata one day.
Uko sure?
Niko sure.
100%.
100%.
Uko sure 5 years hujamcheat?
Hata siku hata moja.
Hebu simama hapa bro, hivi hivi. Nataka yeye uonekane hivyo hivyo. Uonekane vizuri tukisikiza mama. 5 years hujai mcheat.
Ah, sijai jaribu.
Hata kidogo.
Hata yeye anajua.
Can you prove?
Sasa nda prove aje? Si ni mdomo yangu inasema na mimi najua.
No.
Sijai mcheat.
Si uko na simu?
Of course yes.
Si uko na simu bro?
Niko na.
So my challenge is here. I'll give you 10K.
Wow.
Ah,
Cash. Nyinyi wote wawili?
Wawili. Every person ama
Kama mko loyal. Ah, ah. Nyinyi wote wawili.
Okay.
Bora tu mkwe mko
Loyal. Hiyo ni kitu niko sure nayo. Si hata wewe uko hivyo?
Of course.
Thanks.
Leta simu.
What?
Haya.
Simu yangu ya nini tena?
Tena tumesema
Acha nikuexplainie. So loyalty, siwezi amini mdomo yako.
Ah ah, si nimesema niko loyal. So simu yangu inahusika aje hapo tena?
Kwa hivyo yangu haina problem.
Okay. Wacha nimuexplainie. Wacha nimuexplainie tu. Simama hivi tu.
Sawa.
Ndako simame hapo tu. Madam, unaona venye umeniambia uko loyal.
Of course.
Mimi siwezi kataa uko loyal na siwezi kakubali.
So unakataje na bwanangu mwenyewe anakubali?
Do you know why? Sisikie, do you know why? Because wewe ndo unajua simu yako. Simu yako ndo unaongeanga nayo, ndio ile kitu private yenyewe inajua vitu mingi sana kukuhusu hiyo simu yako. So if you want us to trust you that you are loyal, you show us your phone, tuone message zako, kila kitu, to confirm kwamba you are loyal to him.
Na sindawasomea hiyo message unataka ndasoma tu, simu si ni yangu nitaisoma.
Are you okay with Unataka kusoma mwenyewe?
Eh, sitasoma na simu yangu.
Kwa nini usitupatie?
Si trust mtu na simu yangu. Hii ni personal.
Kwani kuna kitu ina issues hapo katikati juu unakataa na simu?
Hebu muulize.
Walai baby. Please. Simu hebu tafadhali.
Sipendi vitu kama hizo. Hebu tuende.
Ah ah, please hebu.
First place tumejikuta aje hapa?
Sasa ni kama Ni venye tumekuja na Duthi karibu.
Umejikutaje hapa? So uniamini?
Na kutrust but wacha tu hebu tuangalie please.
Alafu simu yangu nataka nipee stranger simu.
Please. Si ni mimi si nimempea yangu.
Si amenipea yeye?
Si yako ikishaangaliwa iko sawa.
Na yako hatuwezi amini yangu.
Mimi sipendi hiyo mambo mimi.
Please. Please, I beg you.
Shika lakini
Thanks.
hakuna kitu inaangaliwa hapo.
Bro, unambeg?
Eh, lazima.
Angeniamini tu juu hakuna kitu ya maana inaangaliwa hapo.
Ah, si kwani simu issue si ya simu ni nini?
Na mbona unakasirika?
Kwa nini unakasirika juu ya simu?
Unajamu why?
Ni sawa tu.
Unaboeka why? Okay.
Sipendi.
Upendi? Pole basi. Simama tu hapa bro. Hivi eh. Nataka tukuone vizuri. Hivyo. Aha. So, aha, hebu niwashie yako. Unaona bado nimetoka. Haja kunini? Hujapata pesa ya kunini?
Unajua inakwambia hii maisha ya Kasongo. Ni balaa la Kumaintain kitu na naona kama ni mchezo.
Kasongo ni shida. Eh, si mchezo.
Eh.
Mali safi. Mali inanyooka.
Si babe unajaribu.
Eh?
Lakini my babe anajaribu.
Anajaribu?
Yeah.
Eh, kukumaintain expensive.
We.
We? Na bro nikuulize, haunanga issue na wife yako akiwa na tattoo?
Ukipenda kitu umependa. Hii tattoo sio labda hata ndio niliona Nikaipenda.
Ukaipenda. Chonjo. Nimetii na nimekubali. So, wacha nione.
Nataka kwenda wapi? Bro?
WhatsApp. Nimeona WhatsApp yako mahali iko.
Kwa nini sasa WhatsApp yangu?
Eh, si tunataka kuangalia ni nini?
Weka mkono chini.
Eh, tunataka kuangalia kama kabisa.
Na simu zinakuanga private.
Sasa.
Si ulimpea hata kwanza aone, hebu angalia hiyo simu ndani tuone.
Yes.
Mbona sudden umeanza kutense?
Aweza kutense katikati.
Nashangaa.
Ni kama pia wewe bro unamcheat bibi yako.
Hapana, simcheat. Lakini unajua vitu zingine ni
Weka password kama umcheat. Sawa. Aha. Okay. Haya. So wacha ni search hapa. Love. Nione umeita watu wangapi love. Huwa mna chat mkiwa wawili?
Si rahisi hata tu watu chat.
Huwa mchat.
Yeah.
Okay. Wewe umesave aje bibi yako?
My wife.
Your wife.
Yeah. Ana hivi.
Kuna
issues moja.
Angojea.
Kuna mtu anaitwa Jane Customer. Amemwambia I love you.
We.
Haya, ngoja nione kama ni yeye amesema ama ni huyu amesema. Okay. Ni Jane amesema. Sawa.
So unapendwa.
Jane Customer. Haya, sikia.
Pole. Issues zingine tunafaa
You are lucky.
Sogea tu hapa kando bro. Ama ndio maana ulikuwa unakataa na simu?
You are lucky.
Sijakataa na simu. Si mimi niyo? Nimekupea simu kwanza.
Haya, Jane Customer amemwambia thank you so much. I love you.
We.
I love you because you always take care of me in a very good way.
So kuna wenye una take care.
Ah, pole bro. Sasa ni nini? Sasa umetoka wapi?
Ngoja, tulia bro.
Ah, umetoka wapi?
Tulia kwanza.
Ah, umetoka wapi?
Ah, si wache asome.
Nini? Sasa umetoka wapi wewe?
Bro.
Acha asome. Kuna wenye una take care.
Hapana, nini?
Simama Ah, hebu jisimamishe hapo.
Hapana, nini? Hebu achana na simu yangu. Tafadhali.
Tulia nisome.
Fanya nikasirike wewe. Hebu simama.
Sasa message zangu ni za nini?
Please. Sasa sitaki kuharibiwa mood.
Atulie, si ndio?
Simama. Simama.
Sasa
Jane akamwambia, huyu akamwambia thank you so much too. I always appreciate you for choosing me as your driver.
Sasa ni nini? Bro.
Sikia, as your driver. Kumbe huyu jamaa anajua kizungu. Huyu akamwambia yes.
Hebu songa hapa. Nishaanza kukasirika.
Sasa ni nini?
Sikia, na kwanza vile una Mizigo ninashukurungi sana.
Huyu sasa ametoka wapi? Sasa huyu ametoka wapi?
Acha amalize kitu yenye anamaliza kwanza.
Tulia, bro.
Sasa umetoka wapi? Umekuja umepata kama tumetulia.
Si wacha amalize.
Sasa umekuja kutuharibia mood.
Hebu simama
Tulia bwana.
Eh?
Simama hapa hivi amalize.
Umekuja kutuharibia mood.
Bro, mimi sijasoma mahali wewe umesema I love you too. Si ngoja mpaka nisome nione.
Sasa hizo zingine ni za nini?
Kaa
Ama iko.
Ah, hizo issues zote ni za nini?
Iko, si ndio?
Si utulie kwanza tuone.
Sasa ni nini?
Pia umefurahia kupendwa. Nini napendwa?
Tuacha wewe, acha tu na huyu sijui ametoka wapi.
Hebu simama huko kwanza.
Huyu akamwambia by the way madam, huwa nakuheshimu sana. Unajua Vizuri na kuanga na wife, na maybe akikuja kupata message kama hii "I love you" inaweza ikaleta shida.
Ni ukweli?
Hapana, huyu unachocha, huyu sijui hizo message, hebu hizo message tuone.
Si utulie kwanza.
Toa mkono, toa hizi mkono.
Hapana, hebu leta hiyo simu. Hebu leta hii simu.
Hebu tulia.
Tulia tusome, bro. Ungekuwa umetulia, wife yako hata ana pressure, wewe ndio unaleta ujinga. Si usikie kwanza tusome, bro.
Tulia.
Sasa nini bro?
Si utulie hapa hivi.
Abu hiyo tutakosana na wewe. Abu achana na simu yangu.
Kwani
Anaachana kwa nini?
Abu leta simu.
tena umeachana na 10K?
Abu leta simu.
Hautaki 10K?
Hebu kwanza niongee, acha nisikike. Ukijaribu kuleta ujinga unajua kitu naweza fanya. Si unajua?
Please, usikize, please tafadhali.
Sawa, tulia isomwe. Tulia isomwe ama nifanye kitu mbaya saa hizi.
Tafadhali, tafadhali. Mwambie tu aache.
Haya, tulia.
Tu tafadhali.
Anaacha nini?
Hiyo ingine tutasolve na yeye.
Tulia nisikie venye unapendwa huku nje.
Nitakupea. Nitakupea tu wewe mwenyewe tafadhali.
Acha amalizie.
Bro, tafadhali.
Usijaribu kuleta ujinga juu unajua kitu
Tafadhali.
Hebu mwambie aweke password hapa.
utafanya. Hebu weka hizo password yako.
Mwambie. Mwambie chukua, asikatae na simu huyu mtu. Anaweza kataa na simu.
Sasa ni nini?
Ni unaniangalia?
Hizi si heri tu tungesolve hizi vitu na wewe.
Muangalie pia wewe unapendwa. Umefurahia unapendwa. Juu mimi sikupendi.
Pole. Pole. Najua hivyo, naelewa.
Hebu songa. Ah, toka.
Naelewa.
Si usonge na huko nitakuvunja vunja huku wewe.
Naelewa.
Sikia bro, mimi nimeona umeandika tu message vizuri hapa.
Hapana, tu tafadhali.
Sijui kwa nini una panic. Akamwambia huyu, akamwambia hiyo story ya sijui unajua niko na wife. Madam akamwambia, "I know and mimi huwa naku appreciate tu kwa sababu unanibebeanga vitu vizuri. That's the reason as to why I always call you and nimezoea kuambia watu nawapenda. I'm sorry kama nilifanya vibaya." Kamwambia sina ubaya pia mimi, I know you are my best customer and I will always be loyal to you kwa sababu umekuwa ukinipatia kazi na nashukuru sana.
Naelewa.
Unaona? Huyu madam akamwambia ni sawa, pia mimi
Uko na bahati wewe.
Nakwambiaga siwezi kucheat.
naomba msamaha kama maybe nilikukosea by kukuita hivyo.
Ungekula makofi saa hizi wewe. Uko na bahati.
Hapana. Hapana, siwezi kuwa hivyo.
Bado usinishike, ushaanza kuniharibia mood.
Na nini tena? Please, pole.
Unaambiwa aje unapendwa.
Sasa bro, mbona
Pole. Sasa si ni client.
Songa.
ulikuwa una panic? Una panic bure.
Au unajua?
Ama unapigana na bibi yako, eh?
Una?
Inakuwa na wewe unakaa muoga, eh.
Si muoga. Unajua heri ukuwe muoga kwako na boma ikue umaintain.
Igwe. Umaintain. Okay.
Kwanza hiyo nataka uache kumbeba. Juu naona itaendaenda hivi ikuwe venye sitataka.
Sawa basi. Sawa basi, nimesikia. Pole hiyo.
Ishi hapa hapa.
Pole. I beg you.
Okay. Sawa sawa, acha tuangalie kama kuna ingine.
Sioni kama kuna ingine bro.
Uoni nini?
Tulia,
Sioni kama kuna ingine.
Acha angalie.
tulia, tulia tuone. Siwezi wacha.
Wewe si utulie.
Ananiambia niwache.
Nimetulia. Sasa ni nini?
Simama hapo madam, mimi siwezi acha. Mwambie siwezi acha. Wewe tusimame, asimame hapo huyo, si ndio? Tulia hapo. Ehe. Ehe. Haya.
Tatu.
Hebu acha kunishikashika nione kwanza kitu unafanyanga huku behind.
Kuna kitu nimefanya, hata hakuna ingine.
Unajua kitu unaongea hapo, hiyo mic inakusikia, nakusikia tu. So, usifikirie ati sikusikii. Nakusikia kila kitu.
Sawa. Kuna ichuzi ingine umeona hapo?
Tulia.
Hebu ngoja tuone.
Kwa nini uanga unitishi simu yangu tukiwa na wewe?
Excuse, nakuitisha simu yako kwani wewe uko na acha nisikujibu vibaya.
Sasa ni nini? Nimefika hapo. Na sasa we bro, sasa umetoka wapi? Umekuja tu kutuharibia tu mood hii masaa. Eh? Umetoka wapi?
Si unyamaze kwanza angalie nani, si utulie.
Ni nini? Hii kitu itafanya hii boma yetu na venye tumeijenga siku mingi. Tafadhali.
Hii iko sawa bro.
Iko sawa?
Sijaona kitu. Lakini unaogopa sana.
Lakini
Bado naishuku ni kama kuna vitu umedelete.
Kuna kitu nimedelete.
Haya. Tuwekee pin. Tuwekee password.
nilishaangalia yake yangu iwezi achwa.
Isiwezi wacha.
Sasa tuone na yeye yako.
Kaeni tu mahali penye naona vizuri.
Lakini babe, si unajua nakupenda lakini hata hivyo.
Najua hivyo.
Bro, wacha kuweka kivuli mama aonekane. Tunataka kumuona hivyo. Hivyo. Najua unampenda unamwekea kivuli lakini tunataka kumuona.
Ni nini?
Mimi niko sawa, wewe unauliza nini nini?
Hata naingia tu WhatsApp direct leo. Sitaki kusumbuana. Love.
Love, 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 love. Nione kama kuna mtu. Umesave aje bwana yako?
Angalia tu hapo utapata.
Kwanza umenisave aje? Mimi nimekusave hivyo na si umesikia?
Angalia tu utapata.
Acha tuone. Namba yako imeisha na nini, bro? Imeanza na 07 40.
40.
Lakini usijudge venye nimekusave, babe. Nimekusave tu.
Nione.
Kwani umenisave aje?
Usijudge. Usijudge. Bora nakupenda, iko sawa.
Ah, mimi obvious najitolea hivyo. Tena kwani umenisave aje? Mimi naku save my wife.
Babe, usijudge. Si nimekwambia usijudge.
Kwa nini?
Bora nakupenda.
Amekusave mtu wa nduthi. Mbona una save bwana yako mtu wa
Yeah.
Lakini nakupenda bado.
nduthi?
Hapana.
Babe, nakupenda.
Tumefikishana hapo ukweli.
Mapenzi ndio inamata. I love you.
Mimi najitolea hivyo vyote hadi simu yangu nimekusave my wife. Tena unanisave mtu wa nduthi. Kwa hivyo mimi ni mtu wa nduthi.
Babe, si unaendeshanga
For hiyo time yote.
Simama hivi bro ndo tukuone vizuri.
Nakupenda lakini.
Eh, hivyo.
Nakupenda.
Hai, hata mimi.
Ndugu yangu. Mtu wa nduthi. Mbona una save bwana yako mtu wa nduthi?
Sinampenda lakini sasa acha kuexaggerate.
Kwa nini unanisave hivyo?
Simama hapa hivi.
Niache kwa exaggerate.
Bora nampenda, hiyo iko sawa.
Eh.
Si usonge hapa, unakasirika nini?
Unanisave mtu wa nduthi.
Simama hivi.
Kuna mtu anaitwa Alex.
Alex.
Alex ni nani?
Alex ni jirani yetu tu hapo kawaida kawaida hapo.
Kawaida kawaida. Bro, unajua Alex ni nani?
Alex, huyo Alex ni mgani?
Huyo Alex, wewe unajua Alex wangapi kwa hii dunia? Si ni yule Alex jirani yetu mwenye anaishi hapo floor ya chini.
Na uanga na suspect.
Una suspect nini?
Ah, sikia kwanza kabla huja suspect.
Sure.
Madam, kuna anything uko nayo between wewe na Alex?
Unaweza nisaidia simu nijisome hizo message tu mwenyewe?
Ah ah.
Ah, si zangu zimesomwa.
Si mimi nimesoma.
Wacha tusikie.
Hakuna kitu yenye iko, ni beshte tu.
Ni best tu.
Yes.
Bro, nikusomea ama niwache?
Eh. Ah, busoma tafadhali. Nisikuwe ati
Pia unataka kusikia nini? Si ni beshte na ni mambo za kawaida tu.
Hapana, usikuwe ati nakaanga tu na wewe na tuna.
Ah.
Mimi na ng'ang'ana tu hivyo vyote walai na kuna mwingine tena na
Alex
eh?
Walikuwa wana chat leo leo. Hii ni message nakusomea ya leo saa 2 asubuhi. Sasa saa ngapi? Sasa saa
10.
Saa 10.
Saa 10 ya dakika ngapi? Tena nikusomee message ya mwisho wamechat saa ngapi?
Saa 10 na 34.
Message ya mwisho amemchat saa 9 na dakika 13 akimwambia I am almost there, nipate umenipikia my favorite food. Huyu ndo amemtext hivyo.
Unaniangalia aje kwa hasira?
Haya, sikiza vile message zilianza. Acha nikusomea kuanzia leo asubuhi. Sawa? Hata siendi jana.
Hebu nisaidie simu juu hata niko almost nachelewa.
Hebu ngoja. Abu acha.
Ngoja.
Abu atakosana na wewe.
Unajua nachelewa.
Kwa hivyo nafanyanga hiyo kazi yote ya kutafuta chakula na kuna mwingine unapikia.
Hebu niache.
Sikia.
Eh?
Sikia kwanza. Kuja usikize tu. Achana na yeye kwanza. Usikize kitu nakusomea Alex. Anamwambia hello. Hello my darling. Huyu akamwambia hello sweetheart. Akamuuliza
Hebu nisaidie hiyo simu please.
Tulia tu. Wewe tulia madam. Wewe tulia bwana.
Naona tumeanza kukosana sasa.
Abu, Abu, abuka, abuka, abuka.
In fact, sikujui.
Wewe tulia hapo.
Babe, unajua huyu mtu kwenye ametoka huyu? Mimi simjui.
Sasa Wewe ulikuwa unanigobanisha zangu. Kwa hivyo hata tame ni maybe ni mtu ni kutumwa ametumwa.
Mimi simjui kwanza.
Kuna kitu labda tulia, tulia.
Mwambie atulie hapo.
Naona mkinikasirisha sasa.
Akamwambia sikiza, jana sikuridhika vizuri.
Abu, tusikie.
Unaonaje leo tukimalizia hiyo kitu? Huyu akamwambia, akacheka sana, akamuuliza kumalizia nini?
Nipe simu yangu.
Abu, ngoja.
Kumalizia nini?
Hebu nipe simu yangu please.
Akamwambia ah, si unajua kawaida, si uniletee hiyo kinembe, nasikia kuipiga mpaka inuke taya. Eh?
Ah, please, ngoja kwanza.
Eh, kwa nini?
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Eh? Kwa nini unanibebanga hivyo wewe? Eh? Kwa nini unanibebanga hivyo?
Ngojea kwanza. Hebu nipe simu yangu.
Kwa nini unanibebanga hivyo?
Hebu ngoje, nipe simu yangu.
Huyu akamwambia hata mimi kuna vile nasikia nimemiss, lakini si unajua hii ghasia yangu bado leo iko hapa kwa nyumba. Najaribu juu chini kumwambia aende kazi na hataki. Haya, Mike nani? Ah,
Hebu nipe na unaendelea kusoma. Si unipe nini?
Yaani tumekaa na wewe, tumekaa na abu goja.
Hebu nipe simu yangu. Hebu nipe simu yangu wewe.
Abu goja, abu goja. Yaani tumekaa na wewe for this long, alafu uanga unanicheat.
Si hebu ngojea, wewe unajuaje kama anasema ukweli?
Hadi nimeanza kususpect.
Huyu mtu mimi sijui penye ametoka.
Abu.
Sikia, akamwambia
Mimi simjui, mimi kwani namjua mimi?
we fanya hivi, make sure ametoka hapo akaenda. Mwambie kama hatatoka utachukua nduthi. Si unajua nduthi ni yako. Huyo akamwambia, oh, by the way umenipatia idea poa. Nitakuja nimletee shida vibaya sana, nimwambie nataka nipatie 3K. Kama sio hivyo ninataka kuachana na yeye. Juu najua nikimwambia tunaachana anaanzanga kulia, ananibembeleza turudiane. Unajua ni fala sana. Tulia bro, tulia madamu.
Huyu ni fala.
Hebu ngojea, wewe unamjua huyu mtu?
Huyu ni fala.
Huyu mtu sijui penye ametoka huyu. Hii ni kaa ni deal,
Abu goja,
Bro, wewe umeambiwa
mimi sijui penye ametoka.
kwa nini yangu inakuwa hivyo?
wewe ni fala.
Sijui penye ametoka.
Mimi ni
Hebu nipe
Umeambiwa wewe ni fala
fala.
simu yangu.
sana.
Mimi ni fala.
Hata nipewe simu pia unamwamini.
Eh.
Mimi ni fala.
So unipendi.
Yeah.
Nitakupenda aje na unapenda mtu mwingine?
Ah ah, unipendi, si ndio?
Nakupenda aje na unapenda mtu?
Unaniruka juu ya mtu umepata.
Bro, Abu goja, hii ni simu yako.
Sasa hivi mlikuwa mnaenda wapi? Ngoja before nikusomee message, niambie sasa hivi mlikuwa mnaenda wapi?
Unaniruka juu ya mtu mwenye tumekutana na yeye hapa.
Alikuwa ameniambia nipeleke hosi.
Mpeleke OC.
Eh, ati asikii poa.
Aya, sikia hii message ndo ujue.
Hebu nipe simu yangu wewe pia.
Amemwambia
Naona tukikosana.
Abu goja.
Hebu nipe simu yangu.
Abu goja.
ona, amemwambia
Abu goja. Goja.
Bebe, hebu mwambie nitajam na nitafanya kitu mbaya.
Ah ah, Abu utajamu tu, wacha kwanza asome.
Babe, mwambie nitajam.
Mimi ukijamu ni sawa, wacha ni nisikie.
nimemwambia aende kazi, sikia. Nimemwambia aende kazini na ana insist ati nduthi yake imeharibika. So itabidi nimdanganye ninaenda hospitali ili anilete mpaka hapo nje kwa gate. Akishanileta hapo nje kwa gate, mi niingie na yeye arudi shauri yake akahangaike na baridi zake huko.
Niache nichukue simu yangu. Ni nini? Niache nichukue simu yangu.
Abu goja.
Huyo akamwambia, oh wow, that is a very nice idea. That is a very nice idea.
Nipe simu yangu. Ona.
Hapana.
Huyo ni Alex. Anambia that is a very nice idea. So we make sure umemfanyia hivyo, mimi niko tayari kwa nyumba ninakusubiri.
Hebu nipe simu yangu.
Wewe tulia.
Na nini unafanya
Nipe simu
Siongee na bwana yako,
sasa hivyo?
yangu.
kwani ni mimi?
Ushamaliza venye ulikuwa unataka. Si hivi ndio ulikuwa unataka ikue?
Nakuuliza.
Ah, message ziko bado sijasoma
Nipe simu niende.
Kwa hivyo unanitesa,
zote.
Unasoma zote kwani umelipwa kusoma?
unanitesa?
Hebu nipe simu yangu.
Hebu niulize.
Ni nini na wewe si
Si mnataka 10K?
Wanga unanitesa hivyo?
unyamaze?
Si mnataka 10K?
Eh?
Hebu nyamaza before ni kuanzie kutoka juu mpaka chini. Please.
Ni sawa tu, haina shida.
Stick to a line. Line zako ziko hapa.
Ni sawa tu.
Hebu simama hapo usipite. Ukwe nipe simu yangu.
Juu ya nini?
Naona mshaanza kunivuruga akili.
Eh?
Hebu nipe simu yangu.
Juu ya nini? Juu mimi sina haki.
Wewe unajua huyu mtu? Hmm?
Mimi wanga najitolea tu hivyo vyote kukutafutia.
Nimekwambia usimame huku kando.
Alex anamwambia
Nafanya kazi usiku na mchana.
Unatafutia nani? Kuna mtu wewe unatafutia?
anamwambia sikia.
We.
Eh?
Leo sikia bro, hii mimi leo nitakupiga, nitakudinya nyuma na mbele mpaka uniite majina yangu yote.
Mimi nakuweka maisha mazuri.
Usijaribu kuniangalia hivyo. Unaniangalilia nini? Ha?
Ili
Yaani tunawanga tunakaa tu na hivi. Alafu tena mimi unanitreat wewe.
Hebu
Ha?
Walai nitachoma hiyo pikipiki.
Ati utachoma, enda uchome.
Nitaichoma, nitaichoma.
Nini sasa hiyo ndio utashinda hapo ukiniambia wewe.
Nitaichoma. Nitaichoma, nitaichoma.
Eh? Hiyo ndio sasa itashinda hapo usinde ukiniambia.
Utatoka kwangu leo. Leo unatoka kwangu.
Wacha nitoke.
Unajua huyu mwanaume ndiye anabaingi chakula wewe unakula ama? Hmm? Unajua ni yeye anabai chakula wewe unakula?
Oh. Kwa hivyo nakulanga kenye umetoka huko nini?
Eh, ujue vile huwa na sweat na badilishwa huku na huku ndio nipate pesa unakula ama
Na mimi uviwanga najitolea. Nafanya kazi usiku na mchana.
usiku na mchana unafanya kazi gani ya pikipiki nilikubaia?
Tano una hadi nywele nikikumbuka ile pesa nilitumia hii kutengeneza hii nywele naweza ingoa hii.
Hebu niachilie, utaniangusha.
Eh?
Ah.
Eh?
Wewe unajua naweza kuitia vijana wakutandike vibaya na urushwe nje ya nyumba yangu.
Nini? Hakuna kitu nimeogopa.
Jaribu, endelea.
Nani?
Wewe si unanijua ama unijui? Hmm?
Hata
Ukiniangalia kutoka juu mpaka chini wewe unanikaa. Unanifanana ama? Ha? Unanifanana wewe?
yaani
Hmm?
yaani tunakaa na wewe kwa nyumba na tunashare.
Uko na audacity guards za kuanza kuni harass hapa mbele, si ndio?
Eh.
Umesahau mimi ni nani? Wewe nilikurokota wapi?
Sawa basi haina shida.
Nilikurokota wapi?
Hata kama uniliokota sijafanya kitu yenye na inastahili kwa nyumba.
Mhm. Umefanya vitu gani zenye unastahili kufanya?
Nimekufanyia nini?
Hey, you don't know me, my friend.
Unakulanga vyenye vye?
Ah, nakulanga nini? Hizo chakula.
Unaicha niitisha kitu nikakosa kukupea.
Huyo jirani ndio anatubaia kila kitu yenye tunakula huko.
Ongea ukweli.
Mhm.
Ongea ukweli.
Leo unahama kwangu.
Haina shida basi.
Leo unatoka kwangu.
Mami hata mimi sitaka.
Pikipiki yangu unachukua.
Sawa basi chukua. Mimi nitafanya nini?
Mm.
Nitaenda kutafuta zangu.
Leo unatoka kwangu.
Sawa basi.
Si uende utafute, umeongojea nini kwangu?
Mimi siwezi share. Mimi siwezi share.
Hatuwezi share, huwezi share nini?
Hata sikutaki.
In fact, wewe ndio mtu baki kwa hiyo family.
Sawa basi.
If you don't know, mtoto huyo mtoto si wako.
Sawa basi. Si wangu.
Si wako. Wewe ndio mtu baki hapo. Inafaa ungekuwa ushatoka kitambo.
Bro.
And you can do nothing about it.
Bro. For 5 years.
Angalia hivi.
Huh? 5 years.
Si nimekuambia ukweli, so unaweza ukatoka, sioni penye tunarudi na wewe, you can go.
Hata ni bahati.
Na wewe ushamaliza venye ulikuwa unataka, si ndio?
Ulikuwa unataka nini?
Si Ulikuwa unataka kuharibu, ushasambaratisha sasa.
Hata ni kuharibu, amekuja kutoa siri. Mimi kumbe naleanga hata mtoto mwana, si hata mtoto wangu.
Si wako.
Eh?
Si wako. Wewe uko na mtoto yote mahali. Unajua je kama unaweza zalisha mtoto si wako?
By the way, sikia.
Eh?
Si wako.
Hii ni message iko hapa ya huyo huyo Alex.
Hala.
Anamwambia na I hope mtoto wangu bado unanitreatianga vizuri kwa sababu hii fala sijui kwa nini ulichoose kukaa nayo. Yeye akamwambia hata mimi sijui ni nini inafanyanga usiamue tu mara moja. I know you still have someone else but I would also choose to stay with you because I know you love me too much. Eh?
Lakini hakuna kitu imeharibika hapo. Si unaweza tu ukachukua manguo zako, utoke, uende ukatafute mtu.
For real madamu umefanyia mwenzako vibaya.
Nimemfanya nini? Mwanaume anafaa atafute pesa. Yeye alikuwa anatafuta, alikuwa wapi wenzake wakitafuta pesa?
For about 5 years nimefanya kazi ya bure.
Aha. Hata ingekuwa 10 ama 20, kwani mimi nanihusu aje?
Na venye nalinganga, kumbe wanaume wananionanga tu nikiwa mjinga.
Wewe hata ukitumia akili unaona mtoto akikufanana wewe.
Hey. Wewe.
Ukijaribu kunishika wewe, utalala ndani leo.
Wewe. Wewe.
Unajua mimi ni nani?
Hata naweza kung'oa meno wewe.
Ukijaribu utalala ndani leo. Unanijua?
Jua nini?
Ha.
Unajua naweza kufanyia kitu mbaya na niende.
Wewe, mimi ni wrong number wewe. Na unajua.
Blue.
Hebu nipe simu yangu nitoke hapa. Utaenda kulala na yeye leo. Mimi kwangu akanyagi huyu.
Hata sikutaki.
Ushamaliza ama kuna kitu unataka tena?
Hakuna kitu nataka kutoka kwako. Wacha mimi niende nikatafuta maisha ingine. Hata sijui nilikuwa nimetoana na wewe wapi.
Manguo zako unaenda kupata nje.
Sawa, enda hata uchome, hata sitaki. Hata hizo vitu zako kuja uchukue.
Nazitoa nje ya nyumba. Kwanza hata sikuwa sikupendi.
Hata mimi sikutaki.
Sikupendangi.
Hata mimi sikupendi. Hata mimi nilikuwa na kucheat.
Shetani wewe.
Niko na kimama kingine kiko na pesa. Acha niende nikakae kwake.
Bro, achana na yeye tu. Achana na yeye.
Acha tu na yeye, huyo ni ujinga ako nayo. Just imagine unakaa na mtu for 30 years, unamsaidia. Na wanawake tu sijui nini. Kama tu
Kama hapa kidogo. Sisi ni wanaume. Sawa.
lakini usicheze mkatani bro. Na miaka 5.
Uko sure unajua kama mtoto si wako?
Ikifika hapo mtu anafanyanga nini? Eh? Bro. Eh?
We.
Eh?
Hii nayo ni kali ndugu yangu. Yaani umekuwa ukilea mtoto 5 years na si wako.
Alafu unajitolea, unafanya kazi usiku na mchana.
Hiyo pikipiki ni alikubuyia?
Ni alibai.
Wa.
Itabidi tu nimrudishie badala ya madharau ama
Sawa tu. Pole lakini. Sawa.
wacha niende nitulie.
Yeah. Taongea. Sawa.
Taongea poa.
Nipe namba yako. Hata wacha nikate video ndo unipe namba yako.
Ya di. Sawa sawa basi bro.
Sawa.
Sawa poa, nimeshukuru.
Haya.
Haya.
So guys, kumeenda venye kumeenda. Nyonga tu.